Yaani naona wazee wa Yanga, naona wazee wa Yanga wananijaribu. Wazee wa Yanga wananijaribu. Yaani wao mimi wakuongwa na gari. Wazee wananijaribu sana. Lakini mimi naambia wazee wa Yanga, mimi nishajua mnamtuma nani. Kwa sababu kuna mzee Kadege ni rafiki yangu. Sasa yule mzee ndo ametumika. Mzee Kadege ametumika.
Siri.
Yaani wewe ndo katumika kaita vitu, mimi nimetumika mpaka mimi nimegongwa na gari. Alafu ile gari sio gari, kwa sababu gari mimi nimegongwa sana kuja kuvuka gesi sioni. Ina maana inaonekana kama kuna kitu kimetumwa. Lakini mimi nasema vipi? Alhamisi tunaenda Ngorongoro. Nikirudi Jumamosi wewe, mimi nitashukia Segera, afu nitaenda Pangani. Sasa huko nitakapoenda kule, wasinilaumu. Wewe si wananijaribu. Sasa mimi nasema wasinilaumu wazee. Maana mmeanza mmechokoza. Kwa hiyo mimi nitaenda Pangani huko sasa ndio kumaliza kila kitu. Mimi sasa kila nashukuru niko fresh.
Mzee wa mabomu upo vizuri.
Niko fresh sasa hivi kidogo niko maana waliniua, wangeniua lakini hawawezi, bado nadunda.
Mashine Simba unaziona?
Mashine nimeiona na ile Doumbia ile ni mashine.
Bana mzee wa mabomu.
Nasema vipi? Ile Doumbia mimi nilivyoiangalia kwa sababu imecheza dakika 20. Mchezaji yote mzuri na mwangalie dakika 20 tu. Kwanza mikimbio ile, afu anavyojiweka. Rafiki yangu tarehe 12 yule lazima apige hat-trick hiyo.
Mbona mapema sana bana?
Mimi si ndo mtaalamu wa mpira. Yule tarehe 12 yule lazima apige hat-trick.
Huyu Doumbia.
Na wewe Doumbia, lazima sasa tupeleke tena Jangwani tukachimbe dawa. Na hiyo kazi tumemtuma sisi.
Mashine. Wewe unaamini Doumbia mmepata mali kweli kweli?
Nasema vipi? Tarehe 12 Doumbia anayepiga hat-trick, tunatoka pale tarehe 13 tunaingia Jangwani kama kawaida kwenye poli letu. Umeelewa? Sisi ni kama tembo. Tembo anapopita lazima arudi tena. Kwa hiyo tarehe 13 sisi tunaingia tena Jangwani, na safari nitayaweka. Safari watanisamehe bwana. Safari nitaweka benki sana yani. Kwa hiyo Doumbia ile baki sasa wanamcheka, wanamuona kwamba wewe si forward gani, lakini nakwambia ile mashine mimi nimeiangalia. Pale magoli yako mengi.
Pale mguuni kwake.
Yako mengi. Tena mimi wasiwasi wangu ligi hapa, yule anaweza akamaliza magoli 50 katika ligi hii. Sasa beki zenyewe si nani, beki yenyewe Mwamnyeto, beki yenyewe Baka. Sasa Baka anaweza kumzuia Doumbia asifunge? Hakuna pale, yani katika Tanzania hakuna beki wa kumzuia yule asifunge.
Wanamuita Victor Osimhen. Anaanza kuitwa Victor Osimhen.
Tena pale wamekosea. Yule atakuwa yule pale atakuwa tu Haaland.
Yule
Doumbia atakuwa tu Haaland. Kwa sababu yule bwana ana vitu vingi. Kwa sababu kwanza unamwona anakimbia vizuri, alafu unamwona kabisa anaomba mali. Sasa siku ile unajua ile goli alikosa, unajua timu yote kocha alianza na vitoto vitoto. Sasa unajua hata kuja kufanyia hesabu mechi kama ile dakika zile zibaki chache, alafu tayari tulikuwa hatuna goli. Kwa hiyo watu wakawa wanacheza kwa pressure. Sasa mechi ya kesho yule anaanza. Ina maana kile cha kwanza yule. Hiyo kesho yenyewe mimi hapa nakwambia kabisa. Yule kama asipopiga goli tatu, ndio chukua 50,000 kwangu. Hiyo Doumbia ya kesho asipopiga goli tatu, ndio chukua 50,000. Kesho anaanza. Ile mechi ya kesho anaanza. Alafu na pale yule ameenda kuchukua mechi ya siku ile, hata mazoezi ya kufanya na wenzake. Lakini mazoezi aliyofanya siku mbili hizi, maana watu washamjulia yule kwamba anakaa wapi anaweka goli. Yule kesho asipopiga goli tatu, ndio chukua 50,000.
Usajili huu wa Simba, Kaleso Mkalwa yupo kule pande ya juu, akiwa naye pia ni miongoni mwa wachezaji watatu. Mzee wa mabomu, usajili wa Simba ulivyowaona unawazungumziaje kwa ujumla?
Sasa ukisikia Mawata player ndio kwa pale Simba Sports.
Yaani ile kauli ya kule Yanga unaihamishia
Sio kama nimehamishia. Wale Mawata player. Si tunasema kuna watu wa Mawata player. Sasa Mawata player wale sasa ndio wako pale Simba Sports. Kwa sababu Mpanzu wata player.
Koma.
Yule Kalese wata player. Doumbia wata player. Chama wata player. Ola wata player. Libaseje jamani jamani jamani. Bakari msimu wata player. Yaani jamani jamani jamani. Msimu hapa mimi nawaambieni. Simba safari hii tutaenda kunya Jangwani mapema sana. Kabla mechi zimebakia bado mechi 10. Sisi tunaenda Jangwani kunya. Mimi naambia ni kweli. Safari tunakuja mapema sana Jangwani. Hatutachelewa. Yaani kusubiri mpaka ligi sio na mechi 30 hicho. Hatufiki huko.
Sawa, mzee wa mabomu, tuzungumze sasa namna ambavyo unaona usajili ukimipeleka nchi hadi.
Na safari hapa mimi naambieni kabisa. Kabingwa Afrika sisi tunachukua.
Usajili wa kina Kaleso Kabebe ligi ya mabingwa.
Mimi ndio nawaambieni sasa. Kabingwa safari hii Afrika Simba alichukua kwa sababu mashine zilikuwepo. Wewe Kaleso jamani, ile mashine ya hatari ile. Toto na ubaya, hakuna beki wa kumzuia pale. Beki tano sio kina Shabalala. Yule Shabalala kwa sababu ile Shabalala ile kwa Ibasegere alikuwa anakaa chini. Sasa ile sasa hivi anavunjwa kiuno. Mimi nakwambia ni kweli. Yule ana hatari. Wewe unaona wale wa Somali karibia wote 11 wale. Kapita huyu kachukua huyu kachukua ule wale jamaa hatari yule.
Ukaleso.
Mimi naambieni safari sisi hapa kaubingwa sisi tunabeba. Safari hapa bado mechi 10 Simba kashachukua kombe lake.
Kwa msimuni ya yena yena.
Yaani msimu hapa hatutaki si bado mechi moja, si bado mechi ngapi, sisi mapema bado mechi 10 sisi tutapita Jangwani.
Mapema matangazo Na wao wameshusha mawata player.
Watapea kuna watapea pale bana wewe. Wewe mchezaji unamwona kabisa nani mtu wa saluni yule. Yule kaza kinyozi. Sio majaji yule jamaa yule mwenye videvu.
Tule.
Yule kinyozi yule. Yule anakuja kunyoa tu. Yule kaza kinyozi.
Kuna MVP wa ligi ya Zambia pale Albert Kangwanda.
Bana wewe bana. Tumemuuliza nani Mwamba Lusaka vipi, akasema hamna mchezaji huko. Mwamba Lusaka niambia hamna mchezaji.
Wewe usajili wa Yanga hukutishi.
Nakwambia hivi tena katika timu mimi naonea huruma tarehe 12 wale mabwana wale watatufanya sisi twende Jangwani tukachimbe dawa. Kwa usajili wao ule.
Wewe wale wewe uogopi majira yao.
Mimi nakwambia kwa usajili wao, kwa sababu wale sasa hivi wanaokota. Kwa sababu sasa hivi unajua unachukua mchezaji mmoja wa Yanga unapewa wawili nyongeza.
Ukichukua mmoja
Unapewa wawili nyongeza unakuwa watatu, ndio maana wanatambulishwa kwa pamoja. Au ukuona wametambulishwa kwa pamoja. Ina maana kasajiliwa yule mabwana mendevu yule mtu wa saluni. Umeelewa? Wale wengine wakapewa mkopo.
hiyo si big surprise ile.
Hamna big surprise mbele baba. Hamna big surprise.
Wameamua msimu huu wanasema mkikutana, yani namna wachezaji wanaoshuka pale ni quality player.
Wewe bana, hamna bana. Mimi ndio maana nikwambia vipi? Tarehe 12 wale wanatupeleka tena Jangwani sisi. Sisi tunapita Jangwani kweli. Tarehe 12 leo na safari hapo, najua mimi siku ile tulipokwenda pale mimi ndio nilichimba dawa kidogo. Umeelewa? Ile mimi niliweka kidogo. Sasa safari hii hapa mimi nitafanya makubwa zaidi kwa sababu sasa hivi nakanipiga kama fungo.
Timu mnayo?
Kwa kwanza unajua fungo anavyojaza vitu. Sasa siku hiyo tarehe 13 mimi nitaweka kama fungo, baki fungo anaweka mzigo, ule mzigo ni unaweza kuta hata kilo 7 au 8. Fungo anaweka kama mimi ndio naweka kama fungo.
Timu mnayo mzee wa mabomu?
Sasa wewe timu wewe uioni, wewe sababu mawataplay wote wako kule. Maana pale kuna Mwamba Lusaka wataplay. Sasa kwambia wote hapo. Sasa unauza timu na.
Doumbia what a player.
Sasa hiyo sasa mimi ndio nimekwambia vipi?
Kuna Jabil
Kesho tarehe 28 wanacheza Simba na Jamus. Sasa lile pale la Doumbia lisipopiga goli tatu mimi nakupa 50,000.
Doumbia mashine ya magoli Doumbia.
Ndio maana nimekwambia kabisa asipopiga goli tatu, kwa sababu huyo msimamaji wake huyo wote ni msimamaji wa magoli tu wa kufunga. Asipopiga goli tatu mimi nitakupa 50,000. Nimekwambia kabisa hivi. Ile mimi nimemwangalia, ile ni mashine kweli kweli, mashine ya magoli. Pale viongozi wangu wamefanya jambo la maana. Na mimi nakwambia leo mleta Doumbia, basi dhambi yake mimi nitabeba.
Mbona mapema sana mzee wa mabomu?
Mimi nimekwambia kabisa, alimleta Doumbia, dhambi zake mimi nabeba. Siwezi kuacha kubeba dhambi zake.
Basi bana mzee wa mabomu, mimi nikushukuru sana. Next time nitaendelea kuzungumza mengi ya kimichezo.
Lakini mimi nawaambia wazee wa Yanga wamenijaribu. Sasa kama wamenijaribu, mimi nakwenda Pangani. Alafu sema tunasikitika tena bana. Kuna mzee wangu ambaye alinifundisha alifu amefariki jana kazikwa. Huyu alikuwa diwani wa Mwera pale Pangani Mwera, Mheshimiwa Gogo amezikwa jana. Bahati nzuri mimi ndio sikwenda kwa sababu na mimi mwenyewe kidogo nilipata ajali, lakini mimi namwombea kwa Mungu Bwana Gogo, Mungu amweke mahali pema kwa sababu amenifundisha alifu. Kwa sababu kwa alifu kujua alinifundisha yeye.
Sana mzee wangu.
Nashukuru.